Njia rahisi ya kuadi picha. Naomba nitoe maelezo hapa. Namna gani unaweza ukaadi picha kwenye Pi browser. Ndugu zangu, unaingia unabonyeza hapo nilipobonyeza katika Pi browser. Kwa hiyo unapokuwa hapa kuna kipengele cha edit hapa ulipoandika @doto94. Kwa hapo kwenye logo ya Pi kwa chini yake kuna kipengele cha edit ama cha kalamu. Kwa hiyo mimi nitaangalia na add katika, tagonga hapa hapa, nitaangalia picha nilionayo humu kama itakuwa rahisi, wala hakuna mambo mengi, ni simple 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 clear, wala kutokuwa na mizunguko ya vitu vingi. Sema mapicha mengi mengi sana ya Pi. Unajua Pi tunafuatilia vitu vingi, ndio maana tuna receive mapicha na nini kuangalia kama kutakuwa na shida fulani, basi tuweze kugundua kupitia pitia. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunakimbizana nacho. Kwa tukija katika video, angalia, naona hapa nimekoswa, kwa hiyo naweza karudi tu nyuma nikaanza upya, nikaangalia faili ambayo itanipa urahisi. Hapa nitakuja katika photo katika photo nitaangalia taadi, hata kama ni hii kidogo naonekana bado ni yanki kwa kama kuna taiadi hapa confirm, kisha confirm hapa, wala hakuna changamoto. Kwa nitasubiri tu mtandao wangu ukae sawa, picha yangu itaonekana hapa. Kwa hiyo itakavyoonekana hivi hivi tayari hapa nitakuwa nimesha hadi kwa niko vizuri mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mi nafikiri kama unataka kufanya setting ya profile unabonyeza hapa, unaweza ukaweka information za kwako mwenyewe binafsi. Kama una YouTube channel unaweza ukaweka hapa, kwa maana social media account kwa mfano. Naona hivi vipengele hawajakubali vyote hivi, lakini baadaye vitafunguka. Umeona, ni vitu ambavyo vipo watafungua tu baada ya muda, lakini kwa mtu ambaye anataka kufanya mambo kama kuweka taarifa zake za msingi private, lakini sio kwa muhimu sana, hizo kaweka kama unavyoona hapa, unaweza ukaweka, wala hakuna shida kabisa, na wanakuruhusu wewe mwenyewe, unaweza ukaseti public, unaweza ukaseti private, unaweza ukaseti waone tu friends, kwa maana marafiki. Wewe mwenyewe inategemea jinsi utakavyoamua. Kwa mimi naacha hiyo private kwa sababu taarifa ni za kwangu, zinanihusu mimi. Kwa ndo vitu ambavyo unatakiwa kuvielewa tu. Asante.